Moja kati ya tweet ya kwake Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X amesema, diaspora, asante sana kwa kujali demokrasia kwa kiwango cha hali ya juu. Naendelea kuwaomba kuwa msikate tamaa mnapojaribu kutuma pesa na kukutana na changamoto. Endeleeni kujaribu tena na tena, kwani huu ni wajibu mkuu katika ujenzi wa demokrasia. Tuweni na spirit kama Nelson Mandela kwamba alikaa jela kwa miaka 27 kwa ajili ya uhuru na utu wa Afrika Kusini. Na basi kumbe hizi challenge haziwezi kutukatisha tamaa zaidi sana, ziwatie moyo na shauku. Fikirieni kama Elon Musk ana mpango wa kupeleka binadamu wakaishi katika sayari ya Mars, maana yake ni impossible is nothing, na sisi Chadema tuna mpango wa kuwapeleka CCM mapumzikoni. Benkansad. Hata hivyo siku sio nyingi, mambo yenu mtakuwa mnamalizia huko huko mliko. Tunatafakari njia na kuendeleza vizuri katika kufikiri kwa sasa. Endeleeni kuchanganya katika njia zilizopo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake mtandao kijamii wa X. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali namna ambavyo wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika. Mtu wa kwanza anasema kwamba basi mngekuwa mnasemaga kiwango mnachokusanya Chadema si chama uwazi. Mnasema kweli Lema, kwa nini msiongee na watu wa Nara mkaseti aina fulani ya malipo kupitia kwao? Mwingine sema watu wanataka ripoti ya michango, mbona mute tu? Mwingine sema kaka, hii toni tone ifike vijijini, sio haitakuwa tontoni, itakuwa ni mafuriko. Mwingine anasema kwamba Kamanda Lema, please tuhakikishie kuwa watu masokoni wanafikiwa na kusaidiwa na namna ya kujiunga. Ili kurahisisha hili, itapendeza tukiwa na watu wanaopita kama mawakala wa siku vile. Mwingine anasema kwamba tunakamanda tunakubali kwa hiki ambacho kinaendelea.